Kazi yangu mimi ni kuweza kukujuza wewe yale yote ya kimichezo ndani ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Tupo wote sambamba kuhakikisha kwamba tunakujuza yale yote ya kimichezo. Nipo na shabiki hapa, ndugu yangu, kwanza heshima yako.
Sorry, vipi?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu tunazidi kupambana. Pengine ningeweza kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba. Wanasema ni vibonde wa Yanga kwa sababu wameweza kuwafunga mara 5 mfululizo. Kwa upande wako wewe unalichukuliaje swala hili?
Siwezi kusema Simba ni vibonde wa Yanga kwa sababu tukifuatilia sana kuhusiana na historia mimi ninavyoifahamu ya Yanga na Simba, mimi naona Yanga ndio vibonde wa Simba kwa sababu kuna vibonde mara mbili kwa mtizamo wangu mimi binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio, mara mbili. Hey, ya kwanza na ya pili?
Ya kwanza, kibonde wa kwanza ni kutokujua, na kibonde wa pili ni kuwa limbukeni. Kwa sababu nikifuatilia kihistoria ya nchi hii, Simba ndio iliyoionyesha Yanga njia, na kama imeonyesha Yanga njia, sioni kwamba Simba ndio kwamba imeshakuwa kibonde.
Ndio.
Mimi naona kibonde anaweza kuwa ni Yanga, sio Simba.
Ndio.
Kwanza sisi tunaonyesha njia mpaka muda huu tunavyoongea, na tukisema kunifunga mara tano naweza kukubali mara tano, lakini je, mimi sijawahi kumfunga huyo Yanga?
Ndio. Umeshawahi kumfunga?
Sijawahi kumfunga.
Ndio.
Alafu nikifuatilia ili kombe walilosema wameshalichukua mara 4, mimi naamini Yanga alivyoanza akichukua mara ya 5 sasa hivi ndo atakuwa amevunja rekodi, kwa sababu mara 4 na mimi nimechukua mara 4 na yeye amekuja sasa hivi amechukua mara 4.
Ndio. Amechukua mara 4, ndio.
Na mimi ninachojipanga mwaka huu ni kwamba asije akanishushia heshima yangu ya kwamba anifunge mara ya 5. Ndo sababu na mimi binafsi nimejitahidi na nimefanya usajili mzuri, na namuomba Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 16 tutajua ni nani kibonde na ambaye sio kibonde.
Ndio. Sawa, kwa sajili hizi ambazo zimeweza kufanyika katika kikosi cha Simba, unaona ni matarajio ambayo ni mazuri au kuna imani ambayo unaipata unaona ni vizuri kwa sasa hivi kwamba ushindi utakuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Ni matarajio mazuri, na kwanza nimshukuru mwekezaji wetu, nishukuru bodi nzima ya Simba Sports Club. Wanajua tunachokipata sisi.
Ndio.
Unajua anayejua siri ya nyumba ni anayeishi kwenye nyumba. Huwezi kwenda kuuliza ushauri kwa kijana. Kwa mfano mimi hapa nilipo sijaoa, wewe umeoa, unaweza kuja kuniuliza ushauri wa kuhusiana na ndoa yako iendeshe vipi?
Ndio. Kweli kuna tofauti.
Au mimi ndo natakiwa nije jifunze kwako kwamba ise bro, nataka nioe mke wangu naishi vipi hapa?
Kuna ka utofauti.
Sasa mimi ninavyosema, Mo ndio baba wa nchi hii kuhusiana na mambo ya uwekezaji wa kwenye mpira, na ana maono ya kuona mbali.
Ndio. Vipi?
Mo sio mwanasiasa yule, na wala Simba haiongozi kisiasa.
Ndio. Kwani Yanga inaongozwa kisiasa?
Naona kama inaongozwa kisiasa sana.
Kivipi sasa ndugu yangu?
Inaongozwa kisiasa kwa sababu nionavyo mimi isiwe kesi. Unajua mimi nimekuja mjini, sijui pilao, sijui wali, sijui mchele.
Ndio. Ehe.
Kila kitu kule kijijini naita mchele. Pilao nikipewa nasema ni mchele, wali ni mchele.
Mchele. Mchele. Ehe.
Kwa hiyo nimekuja mjini nimeshajua tofauti ya mchele, wali na pilao. Sijui kama umenielewa, naona wengi hawatanielewa.
Ndio. Ehe.
Sasa bwana nifafanue hapo. Kuja mjini ni kuja, huwezi kutoka shamba uje ufundishe watoto wa mjini ushamba.
Ndio.
Nataka kutoka mjini kijijini, ukija mjini uje ufundishwe ujanja. Ndio maana kurudi mjini kijijini wanaona upo tofauti. Ah, huyu jamaa sasa hivi anaenda na wakati. Sasa unaweza kusema hivi, Simba wameenda kujifunza.
Kujifunza kwenye nini sasa?
Kujifunza kwanza, walivyoenda Misri kule wanakutana na watu mbalimbali.
Ndio.
Wanakutana hata na magorofa mbalimbali. Mimi naweza kusema watani wangu kuna muda hata robo finali hawafiki, kwa sababu wakifika kwenye nchi za watu waenda kushangaa barabara za juu na chini, flyover, waenda kushangaa majengo.
Ndio.
Sasa unachukua mfano, mimi natokea Sanya Juu wilaya ya Siha. Unakuja kuniambia nije nikacheze mpira pale ushirika. Nitabaki naangalia watazamaji, lakini ukinipeleka uwanja wa Maimoria nitaupiga vibaya mno.
Sasa kwa nini kiwanja si chochote ni mradi kabumbu lipigwe?
Hakuna, sio chochote. Watu ni tofauti shehe.
Kivipi sasa tofauti?
Utofauti wa kivipi? Unavyoenda kukutana na Mwarabu nishamzoea. Ndio maana wanakuja kucheza na Yanga wanauliza, kuna wachezaji kuja wakasema wa kucheza na wenzetu watani wetu wakasema tulifikiri tulikuja kucheza na Simba. Kumbe kuna timu inaitwa Yanga.
Kwamba kuna kao tofauti mbona?
Kwa hiyo tu mimi ninachosema hapo ni kwamba uongozi wa Yanga wajaribu kuwatoa wachezaji kipindi hichi cha prison cha mapumziko, waweze kuwachukua wawapeleke angalau hata nje ya nchi kidogo, wachezaji wa enjoy, sio Rwanda tu, Rwanda tu, Rwanda tu, hapana.
Ndio.
Na namshukuru Mungu kitu kimoja, mtangazaji, nao wamempata Chasame.
Ndio.
Juzi Diarra huko Rwanda imefungwa bao la maana sana, bao la kideo.
Yeah. Bao la kideo kivipi sasa ndugu yangu? Eh?
Kwani lile bao lilionale Diarra lilofungwa?
Kwamba si kuna kufungwa kawaida, kufungwa ni kawaida au ni uzembe?
Kwani sisi tulivyofungwa Babati walisemaje? Si uzembe?
Lakini wanasema ni screen protector ile.
Eti mbona asidake ile? Kapanua miguu mpaka kumbe yule jamaa anapiga msamba vizuri namna hiyo.
Kwa hiyo nataka kusema pale kwa Diarra hamna kitu.
Malipo ni hapa hapa. Wao walitufunga 5 kuweka mabango. Wao hawajawahi kula 7.
Walishafungwa.
Walishafungwa sio? 4.
Walishaweza kufungwa, lakini mbona wamewapiga mara 5 mfululizo? Sasa ndo issue inakuja hapo.
Achana na kufungwa mara 5. Shehe, hiyo ni mambo ya kawaida. Unajua sisi Simba ndugu yangu, niongee ule ukweli. Kuna mahali viongozi waliyumba. Kwa sababu unajua kuna viongozi wa Simba wanataka kuwa juu ya mwekezaji. Na tukiwaachia ile hii klabu tukiachia, tusipokuwa na mwekezaji tutatembeza bakuli kama wenzetu. Huo ndo ukweli. Mo upande wa Simba, GSM upande wa Yanga, wale ni watu wa kuheshimika sana. Wakituacha ndugu yangu, hatuna pa kutokea. Hakuna mwanachama wa Yanga anaweza kuchanga hela waweze kuleta mchezaji wala wa Simba.
Hakuna.
Unaweza kunitajia mchezaji aliyekununuliwa na wanachama?
Wanaliwa na wadhamini.
Si wadhamini? Sasa ndio nikakueleza hivi. Turudi pale mwanzo. Mo, mimi kama mshabiki wa Simba, shabiki lialia wananiita sengine shabiki mandazi, safi tu. Lakini Mo kwanza mimi nampenda kwa sababu ana maono ya kuona mbali. Sasa hivi juzi amesema hivi, ninachotaka mimi sasa hivi kumwomba Mungu tuweze kufikia malengo yetu kwenye renki za Afrika, angalau tuwe namba 1.
Ndio. Kwenye renki za Afrika mwe namba 1. Kwa kufikia nafasi ya 5 mpaka sasa hivi, hujahisi kwamba kuna hali yoyote ya furaha ya uzuri zaidi ya kuweza kuridhika?
Sijahisi, ila nina furaha
Na furaha kuweza kuwa namba 5.
sana.
Na mtani yuko namba 12, unatamani abaki kule kule au na yeye apande? Kwa sababu ni taifa lile ndugu yangu.
Tatizo kamdomo. Nini?
Kamdomo.
Kamdomo. Mtani hawezi kufika namba 5. Si tupo hapa mimi. Mtani akifika namba 5 na hamia Yanga.
Akifika namba ngapi?
Namba 5.
Unahamia Yanga.
Mimi naitwa Mmari. Nipo hapa Moshi. Na hichi kijiwe kinaitwa cha kwa Shabani Shebe au Mganga.
Unahamia Yanga.
Kitakuwa shahidi mimi nitakuwa mwana Yanga.
Kwa hiyo utamani yeye kuweza kufika katika renti ambazo ni nzuri.
Ana uwezo wa kufika, lakini hatafika kwa sababu mtani ana mdomo. Afu yule mtoto msemaji wao anawadanganya.
Msemaji wao anawadanganya kwenye kipi?
Anawadanganya kwa sababu gani? Yule ni mwanasiasa.
Ndio.
Msemaji yupo Simba.
Yule msemaji yuko Simba yule.
Yupo Simba.
Ahmed Ally. Sasa wanasema kwamba unakuta yeye yuko Bunju, timu iko nje. Sasa vipi anakuwaje msemaji bora?
Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, hawezi kwenda kwenye kikao Marekani akiwa na msemaji wa nchi. Au akiwa kuna msemaji wa nchi, kuna msemaji wa Ikulu, kuna msemaji wa jeshi la wananchi, kuna msemaji wa jeshi la polisi.
Ndio.
Umenielewa shehe wangu? Sasa Mama Samia anaweza kuwa siku hizi dunia kiganjani. Atatoa kauli pale ikifika muda wa kutoa kauli inayohusiana na Ikulu na kauli kuhusiana na nini?
Ndio. Na Ikulu.
Yule ni msemaji wa Simba yupo hapa, lakini anajua leo Simba ni mchezaji gani, hajala, hajanywa, hajafanya nini, kila kitu anaelewa.
Sasa anafahamuje na wakati yuko Tanzania, nchi ipo nje? Hapa anafahamuje?
Nikakwambia dunia kiganjani mkuu.
Kwa sababu ya teknolojia.
Hapa sasa hivi tunaangalia watu wanaolia hapa.
Wanaolialia.
Nini?
Hapo.
Teknolojia sio?
Teknolojia.
Analojia tumeshaachana nayo. Tupo hapa sasa hivi.
Ndio.
Kila kitu mkononi. Kwa hiyo yule msemaji kuwa hapa, tatizo sio kwamba inashusha hadhi yake ya kuwa sio msemaji bora. Hapana. Wewe ulishasikia Ahmed Ally anataka kugombea udiwani?
Hapana. Kwani Ally Kamwe amegombea udiwani?
Ushasikia? Mimi sijasema hivyo. Hapana.
Sijawahi kusikia.
Ila nahisi yule anaweza kuwa akigombea udiwani anapata sana. Hapo alipo sipo.
Kwa nini? Kwa nini sasa anapata? Si anajulikana labda na uwezo pengine ambao yuko na
Uwezo wake yule ni wa kuangalia barabara mahali ilipobomoka, barabara gani ya kuweka vifusi, sio ya kuangalia mchezaji gani akanunuliwe, maana ana kamdomo mdomo sana. Sasa kwa ile mdomo ndo tunautaka angalau tena apande, namuombea apande renki aje awe mbunge. Kale kamdomo mdomo kule bungeni
Ndo sehemu zake.
ndio sehemu yake.
Sawa bana.
Nashukuru.
Sawa sawa, tumalizie ile hapa. Mtani ameshaweza kuwachukulia Mohamed Hussein. Kwako halijawa pigo?
Aliwezi kuwa pigo shehe. Mimi nimemuoa mwanamke akiwa binti, akiwa kigoli.
Ndio.
Nimeshatotoa watoto pale wa kutosha. Nimempa talaka. Tumeachana au ameniacha basi ili mtani afurahi. Yeye anaenda kumuoa alafu anakuja kuniringishia mimi kwamba oh, mimi nipo naye sasa hivi. Alafu yule mwanamke mimi kaniachia watoto, nikiangalia watoto nafurahi.
Kwa hiyo kuondoka kwake ameshakuwa mzee.
Mimi sijasema amekuwa mzee shehe. Ule ni kijana wangu, tutaendelea kumheshimu. Ila sasa mimi naongea kuhusiana na mambo ya mtani. Sawa?
Ndio.
Nikikuachia nimefanyaje? Nimemchoka.
Umeshamchoka ba.
Huwezi kumpa mtu shati unalolipenda shehe wangu.
Haifai.
Amemchukua Chama.
Lakini Chama pia si iliwauma.
Pamoja na kumchukua Chama, nimefika nusu fainali, nimefika fainali ya kombe la shirikisho nikiwa na Chama. Nilishafika tena akiwa na ujana wake.
Lakini tukija hiyo fainali ya shirikisho, hata Yanga wanasema ni nyinyi mmeweza tu kuvunja rekodi yao kwa sababu wao walienda moja kwa moja mpaka shirikisho pasipokuwa na mawazo kama nyinyi.
Nilishafika fainali ya shirikisho. Sisi tulikuwa tuna mawazo gani?
Wanasema ile kwenda kwenu ilikuwepo ni ya mashaka mashaka.
Sisi hatujatoka ligi ya mabingwa tukahamishiwa shirikisho.
Ndio.
Tumeanza shirikisho mpaka tukafika pale. Hatujakuta wenzetu wameteseka ndo wakaenda pale. Sijui unanipata hapo mwanangu.
Ndio.
Alafu pili, shirikisho mimi nilishafika. Ile wakasema hivi, kuna mtoto amezaliwa toka mwaka Simba aliyofika shirikisho hiyo hapo 93. Ameshakuwa mzee. Simba hajawahi kufika pale, ila mtoto aliyezaliwa mwenye miaka miwili mitatu anajua Yanga ameshafika shirikisho. Na sisi tumevunja hiyo rekodi yao.
Ndio.
Sasa tunataka avunje rekodi ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa mara robo fainali ya ligi ya mabingwa mara 5. Hapo ndo atasema sasa ameweza kumshika Simba mkia.
Hatari kweli kweli. Sawa, yapi maoni yako moja kwa moja tumalizie?
Maoni yangu, mashabiki wa Simba
Ndio.
turizike na mageuzi yanayoendelea Simba Sports Club.
Ndio. Riziki tu.
Unajua kwa sisi Wachaga ukishaanza kuota ndevu, umeshamaliza shule, upo nyumbani, baba, yaani wewe sio tuseme umemaliza chuo kikuu au umefika la saba basi hujaendelea, au form 4 hujaendelea, baba anaanza figisu.
Ndio. Ndio.
Ndio unataka kutia mkono kwa chakula, kwambia ng'ombe analia, wewe kamtupia majani.
Akufukuzae akwambii toka.
Yes, kweli.
Wewe baadaye utakuta huyu baba mbona manyanyaso yanazidi. Acha niende nikatafute. Sawa?
Ndio. Kwa hiyo akufukuzaye akwambii toka.
Akwambii toka.
Sawa, nikushukuru sana.
Kwa hiyo ushauri wangu, tuwache viongozi wafanye kazi yao. Baba anavyopambana na kijana pale nyumbani, muda mwingine anamwambia wenzako hapo mjini wanatafuta pesa, wewe upo hapa nyumbani. Mama hawezi kuingilia ile vita.
Kweli.
Maana yule kijana akienda mjini akifanikiwa, wa kwanza anayeletewa kipande cha kanga au kitenge ni mama.
Ni kweli.
Baba baadaye ndo analetewa koti.
Baadaye.
Baadaye. Na kwani nimesema hivyo? Huu ushindi unaofanyika ni kwa ajili ya kutafutiwa sisi mashabiki tunatafutiwa furaha. Sio mo.
Ndio.
Sio uongozi. Uongozi upo pale jikoni kwa ajili ya kupika chakula kitamu sisi tule. Tusubiri kuanzia tarehe 16, tukiangalia ligi inatembea vipi ndo tutajua tumepigwa. Mbona wenzetu watani hawajalia juzi wame hivi yule jamaa kwa nini mtani asimpe namba 9 bana?
Yupo.
Yule aliyemfunga Diarra juzi.
Sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.